Mimi siwezi kweli hapa nikae nimzungumzie Mwijaku. Ni kweli jamani, shafika level hiyo, yani hapa nakuja kuzungumzia bidhaa hii nikamzungumzie mtu chawa mimi.
Kidogo kidogo kidogo.
Ah, siwezi. Kwa nini mpe mtu mileage? Mimi nalipwa hela nyingi. Sasa nawezaje kuwachawa mtu mwenye ubalozi zaidi ya 20 Tanzania? Nani ananiweza Tanzania kwa brand ambassador? Nani? Tena sio kampuni ndogo. Mimi sitangazi nyanya ya kopo ujue. Mimi mshaniona nyinyi nawaita kutangaza bidhaa ndogo. Sasa natafuta maisha, nimewatajia hapa ratiba yangu, nahangaika, napambana. Mtu anakutukana, sasa nimjibu, nitamjibu nini shekhe? Utawajibu wangapi? Wakati mwingine mtu kama hivi si lazima hasadi ziongezeke shekhe. Ndio tulivyo Afrika, si mjibu yoyote. Waseme mimi napiga hela tu. Mimi na mke wangu kazi yetu ni ku maintain brand. Yaani sisi tunapiga hela. Wewe tu kana sema hainipunguzi. Kwa sababu haijawahi nakuuliza swali. Wamesema lini hilo jambo? Si jana juzi? Ah, leo si mmeitwa hapa kuja kunitangazia. Imenipunguzia na niongezea. Wakati mwingine kwanza watu wakikusema wanainyanyua brand. Kwanza mimi sijawahi kuona. Unajua mimi sifuatilia watu. Sijui kabisa kabisa kabisa. Mimi naangalia peji yangu, peji ya mke wangu, peji ya bidhaa ambazo nazifanyia kazi. Sidili, yani mpaka itokee ni scroll apite mtu nita like it. Yule naona na like, lakini siangalii nani ananisema nini. Nishavuka, yani mimi nishasemwa toka niliposemwa mpaka leo sijawahi kupungukiwa chochote. Yani hata useme nini mimi sihangaiki. Muulize wife wangu atakwambia. Mimi nikishika simu yangu hii basi ujue naangalia Haji Manara. Nitasoma baadhi ya comment na natoa baadhi ya na comment, natoa chache na eti natoa, naziangalia comment, nafurahi, nachukia, ndo binadamu. Lakini kuanza kuangalia nani kweli nikae hapa nizungumzie watu, sitaitendea haki kampuni. Mi sio style ya kuja kwenye press conference ya kuwa balozi alafu unazungumzia mambo mengine binafsi. Hapa nimefurahi maswali yenu yote yamejikita katika ubalozi, lakini kuzungumzia watu mimi nishavuka level hizo. Asante.
Okay, sawa.
Ila ukutana nao watu na.
La mwisho tutamalizia tu. Haji, nikupongeze pia kwa namna ambavyo una maintain. Hatukuoni sana kwenye mpira kwa kuhusika moja kwa moja kwenye hivi vilabu, lakini still bado haya mafanikio unayo sana na endorsement zimekuwa zikijaa kila siku. Unaweza vipi hasa hii kutokuwepo karibu na timu kwa maana ya kuhusika moja kwa moja kama mwenyewe ulivyozungumza hapo juzi, lakini still bado hizi endorsement zinakuwepo, na kwa upande mwingine pia wewe inakuaffect kinamna yoyote ile kutokuwa karibu, labda kama usemaji na vitu vingine kama hizo?
Jenga brand. Uwe mwanamuziki, jenga brand. Uwe msanii wa maigizo, jenga brand. Uwe msemaji wa mpira, jenga brand. Uwe mchezaji wa mpira, jenga brand. Inaishi ukijenga na ukimaintain. Haijalishi wakati huo uko kwenye kazi gani. Katika kipindi ambacho niko nje ya mpira nilifungiwa miaka 2, si ndio? Na mpaka sasa hivi ndio kipindi nilichopata endorsement nyingi kuliko nilivyokuwa msemaji katika maisha yangu kabisa. Fanyeni utafiti, miaka 2 hii na nusu nimewaita mara ngapi kwenye press zangu, alafu wakati nilipokuwa niko active na mpira. Kwa hiyo ni kujenga brand na kumuomba Mwenyezi Mungu na upate bahati. Mwisho wa siku ni bahati. Sio kama mimi ndio nina brand kubwa sana kupita Watanzania wote, hapana. Lakini pia na bahati. Wakati mwingine kama hivyo ulivyokuwa unasema hapo, Mungu unajua na kitu kimoja nilichochunguza. Mungu hugawa riski vile anavyotaka yeye. Wakati mwingine anaona huyu anamtukana, huyu anamsema, basi acha mimi nimuongezee riski ili wanaomsema na wanaomchukia waumie zaidi. Na ni kweli liko kundi la watu mimi najua lina, lakini sasa huyu sio mimi, sio mimi, sio mimi hata kidogo, ni Mungu. Hebu fikiria hao wamemtafuta mke wangu, wameshindwa na hawakupata direct communication na mimi, wakaangalia namna yao, wakaenda DM wakamtafuta, akanambia, Tukawasiliana baadaye. Mungu sasa tena swala kwamba siko kwenye mpira napata endorsement ni Mungu. Mungu anaweza akakunyima hili akakupa hili. Yaani kila kitu kinakuja kwa sababu yake yeye, hasa masuala ya kiriski, wala sio kwa sababu ya mpira. Of course kuishi kwangu kwenye mpira ndio kulipotengeneza brand, lakini ku maintain brand, kwani washakuja wasemaji wangapi Tanzania kabla yangu mimi? Si zaidi ya 20 au 30 wa vilabu tofauti, lakini bado naendelea kupata riziki zao katika namna yao. Mimi naendelea kupata riziki zangu katika namna. Mimi nadhani swali la mwisho nimalize,
La mwisho, ngoja nimuulize la mwisho.
Watu wa mpira
lakini lisihusiane na mambo ya mpira.
Hongera sana. Sawa, hongera sana Bugatti. Mimi nilifurahi kusikia ndoto yako ya kuja kumiliki klabu ya kwako. Lakini mjadala mkubwa ni kuhusiana na ukaribu wako wewe na rais wa Yanga. Kama mlikuwa mnaweza kusafiri pamoja, ndege moja, pigana simu zaidi ya mara 50 kwa siku, ilikuwaje rahisi kwako wewe kuweza kufarakana naye na msiweze kuzungumza?
Nani alikwambia nimefarakana naye? Hebu nataka niulize,
Sema kwenye mahojiano yako na Millardayo.
ulinisikia nimesema nimefarakana naye?
Hamzungumzi?
Sema ulichosema kwanza.
Hamna mielewano kama mwanzo.
Yaani nimesema kwamba hatujawasiliana miezi mitatu, mtu akisema hivyo mmefarakana? Na kuulizeni swali wewe.
Ndio, si mlikuwa tunawasiliana?
Kwa hiyo ngoja, kwa hiyo mtu mkiwa mjawasiliana miezi mitatu mmefarakana? Maana sema nilichokisema.
Kuna tofauti.
Wameuliza swali, mna mawasiliano? Hatujawasiliana miezi mitatu. Nikijibu hivyo mnifarakana? Mnakuwa waandishi very cheap, very cheap. Sorry to say that. Baadhi yenu mmekuwa very cheap. Nimeisema very clear na mmeisikiliza vizuri tu. Vizuri, sio kama hamjaisikiliza kwamba bwana huyu bwana vipi mawasiliano yako, mahusiano yako na hatujawasiliana miezi mitatu. Ni sahihi niseme tunawasiliana. Hata rais aliulizwa, sasa bwana mimi huyu ni mwanachama. Ni sahihi, mimi ni mwanachama. Kwa hiyo pale alinikosea, hakunikosea. Wala mimi kusema hatujawasiliana sijamkosea, ni kweli. Kwa hiyo hiyo ni sio kwamba hatuna faraka, hatujagombana.
Kwa nafasi utaweza tena
Sasa ngoja nijibu basi. Sasa wewe unauliza swali kama vile wenzako wote hawastahili, subiri basi. Wewe umeniuliza swali. Nimekwambia wapi nilipofarakana naye. Mnakata kipande tena mnachokitaka. Juzi nimeona mke wangu kuna baadhi yao wamechukua kipande. Niliulizwa swali kuhusu mustakbali wa
Kocha Gamondi.
Acha Gamondi, niliulizwa swali la Yanga na Simba kwamba zinawezaje yani zifanye nini. Nikamwambia lazima tuache legacy. Nikamwambia 1969 Yanga alikwenda robo finali klabu bingwa Afrika kama tulioingia mwaka jana. 1971, 1970, no, sorry, 1998 Simba 1974 walikwenda semifinali, wamekikata kile cha Simba maksudi. Yani ile mazungumzo yote ya kusema Yanga wamejenga uwanja yote kayaacha. Yote wamekata maksudi. Sasa uandishi huo kwangu mimi ni very cheap. Yaani unafanya hivyo kwa interest gani? Ndio hayo unauliza wewe. Mmefarakana wapi? Nani kasema? Mimi si ndo nafanya interview. Wewe mwenyewe nakuuliza, nimesikia, umesikia nimesema kwamba tumefarakana? Mwandishi mzuri ni yule anayestick katika ukweli. Ukistick katika uongo kwa ajili ya interest zako, unakaa hapa kabisa unakuja bwana nyinyi mmefarakana. Farakana na ugomvi naye gani? Brother? Halafu huna ukisema uje na evidence. Unaambia bwana Haji siku fulani ulisema wewe umefarakana. Hapana, msifanye hivyo. Mimi nikifarakana mtu namwambia wewe na mimi na wewe falfariqati farqan. Lakini kama tu hatujawasili, watu wangapi? Mimi marafiki zangu wakubwa, mimi Diamond rafiki yangu, sijui mara mwisho tumeongea lini. Sikumbuki. Rafiki yangu kweli kweli.
Na tuliongea baada ya msiba wa Dida. Muda gani? Si jana ndo 40. Imagine siku 40 sasa. Sasa je, nimefarakana naye kwa sababu hujaongea siku 40? Unaacha maisha mengine yaendelee, anatafuta riziki zake, mara South Africa, mara Jerumani. Nakwambia mara ya mwisho tumeongea naye wakati wa msiba wa Dida. Nikampigia kumpa pole, akawa ananieleza kwamba yuko Zimbabwe si nini hata wai na nini. Sasa baada ya pale hatujawasiliana, kwa hiyo tumefarikiana. Leo nimetangaza hivi, kasemeni basi Haji na Diamond naye wamefarikiana. Maana siku 40 hatujaongea. Kwa hiyo nimefarikiana naye. Utoto bwana, acheni bwana, ndugu zangu, nyinyi wakubwa sasa. Kazi mlionayo ya uandishi inahitaji weledi.
Asanteni kwa maswali. Basi tuta proceed na kusaini mikataba.
Simshamaliza maswali eh? Kila jambo zuri pia linakuwa na challenge. Kuwa balozi wa makampuni mengi, challenge yake kubwa inabidi upange ratiba zako vizuri. Yaani uzipange vizuri kabisa ratiba zako. Yaani usije ukafanya ratiba yako wewe ukaipanga bila kuzingatia makubaliano na kampuni husika. Challenge kubwa ni kupanga ratiba zako. Ukiharibu tu basi utapoteza baadhi ya makampuni. Kwa mfano, hawa inabidi kuna siku nende Bunju au Kigamboni, mnakubaliana siku fulani time fulani tunakwenda Bunju, mnatangaza, mnafanya matangazo. Kampuni nyingine labda unatakiwa ukatoe uende kwenye kutoa zawadi, kampuni nyingine labda uende kurekodi tangazo lao. Ni kweli challenge, lakini mimi kiasili ni hard worker. Mimi ni hard worker. Mimi siamki saa 2 asubuhi brother. Mimi naamka alfajiri saa 12 ndo nimechelewa. Napanga mambo yangu, na mimi mtu wa ratiba. Wanaofanya kazi na mimi wananijua. Tumekubaliana saa 4 kikao, ukija 4:10 nisha cancel. Na nishagombana na watu wengi kwa sababu ya muda. Yaani mimi sijawahi kuchelewa airport. Sio mtu anaweza kuchelewa airport. Sina excuse ya foleni kama tuliokuwa nayo Watanzania wengi kwamba kuna foleni kali kweli. Mimi najua kwamba natakiwa nifike mahali fulani saa 5, najua saa hizi time ya foleni, nitaondoka kwangu saa 3. Napenda hilo. Lakini kubwa ni waase vijana na wenye hamu ya kufanya kupata labda kama hizi bidhaa na makampuni. Commitment. Watu wengi hawako committed kwenye kazi. Ukabidhiwa kazi ya watu, ifanye kama yako binafsi. Yaani usilete excuse. Mimi na taarifa kutoka kwa baadhi ya makampuni. Wanasema, Haji, sisi tunafurahi kufanya kazi na wewe. Influencers wengi wa Tanzania, brand ambassadors wengi wa Tanzania hubeba ustaa wao mpaka katika hela. Yaani wewe kampuni inakupa ubalozi, alafu wewe unajiona star kuliko ile kampuni. Saa 4 ufike, unafika saa 6 kwa sababu wewe tu ni star. Sasa mimi niliofanya nao kazi wananifurahia katika jambo hilo. Na hawa watu wa marketing hawa wa makampuni yetu wana seko zao wanazozungumza. Nataka kitu hiki, hapa mpateni Manara, yuko committed. Na mimi katika hilo sijisifu, lakini namshukuru Mungu. 100% ukinipa nikibeba jambo lako nikayatangaze haya maji, nayatangaza kweli. Sasa hivi tukitoka hapa, nataka baada ya wiki, mwezi mmoja, ukifikiria kiwanja, ufikirie Haji Manara kuna kampuni anaisemea ya kiwanja, utafute namna ya kuwasiliana na mimi kukuunganisha nao. Usione haya Sababu wanakulipa, hatufanyi hizi kazi bure. Mzee, si mnanilipa bwana? Sasa kama unakubali hela ya watu, kwa nini hui committed? Commitment unaiacha vipi? Yaani wewe ushakubali mimi ni balozi wa kampuni hii, labda Tigo au GSM au Azam au SPC, ushakubali mwenyewe na hela ya watu umechukua. Lakini time, bwana unajua leo nina udhuru. Mna udhuru, rudisha hela ya watu. Kwa hiyo wadogo zangu mimi nawaambia challenge tulionayo, hatuko committed. Sio katika bidhaa tu hizi, hata katika kazi zenu, hata katika kazi za kiserikali. Baadhi ya watu wanapewa majukumu hawai committed. Commitment inakuwa 10%. Kwa hiyo mimi challenge naipata ni kwamba inabidi nichunge muda. Kwa mfano leo mke wangu ana kazi kwenye kampuni zake huko anazofanyia biashara, lakini inabidi aje afanye kazi na mimi, anisindikize, akitoka hapo aende kwenye shughuli zake. Bado mimi mchana natakiwa nifanye media tour kwenye radio kwa ajili ya kampuni nyingine. Sasa hakuna kuchoka, lazima tupigane, tutafute hela. Hakuna kuchoka, hakuna. Ukitaka maisha tu ustarehe, ukae mabaa, uende, atakuwa ndo maisha yako, atakuwa hayo hayo tu. Kwa hiyo mimi nadhani hilo nimelijibu vizuri na nimetoa faida kwa kwenu, kwa sababu na nyinyi, mimi nilikuwa mwandishi kama nyinyi, msisahau. Kama nyinyi hivi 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 nakuja na tena sisi wakati ule sio TV, radio, unakuja na kitepu unaweka hapo, unaondoka, unawahoji watu, chochote kinawezekana. Hata nyinyi siku moja mkiwa committed katika kazi, mkalinda heshima zenu, basi mnaweza mkawa sio tu balozi wa SPC, ukawa balozi wa New York, wa UN. Malengo, target, napiga pale, napiga hapo hapo. Asanteni.
Kwa kumalizia
Sawa, hapo hapo tumalizie swali la mwisho. Mara nyingi ambazo umekuwa ukipata balozi mbalimbali, lakini pia mke wako mmekuwa mkitangulizana. Nataka kufahamu huwa mnapeana tu company au kile kinachopatikana pia mnagawana? Kwa maana kwamba zile deals ambazo anapata Zailisa kuna percent anakugea kama mume wake, lakini wewe pia ukipata deals kuna percent anachukua kama mke wako.
Ali, kwa kuongezea hilo la wife, sawa? Anakusupport pakubwa sana. Sisi desturi ambayo tumelelewa Kiafrika Afrika, mama ni nyumbani, baba kazini. Unashauri nini sasa zile familia au wale kina baba ambao bado wana zile attitude za zamani kwamba mama nyumbani, baba ndo anaenda kutafuta? Yaani unawashauri nini kushirikiana kwa pamoja kama hivi ambavyo unashirikiana wewe na Zailisa?
Sasa masuala ya ndoa bwana, kuwashauri watu hapa utaniletea tabu.
Washauri.
Yaani unaweza ukashauri kwa nia njema, kila watu na staili yao, imani zao, culture zao. Ukiwaambia watu wote wanaenda na wake zao wao wanawashirikisha katika biashara, nitakuwa naingilia uhuru wa watu. Si sahihi sana kwa mimi kulijibu. Labda swali la ndugu yangu hapo, sidhani kama tunaweza tukasema tunagawana percentage. Sio sahihi. Sisi tunaishi kama mume na mke, mengine yanabaki ndani ya mume na mke, kwamba tumepata kesi gani, tunafanyaje. Hayo ni masuala ya kifamilia. Kianza hapa kuambia bwana nachukua gawi hii, hapana. Tunafanyiana, tunasapotiana katika misingi ya mume na mke. Hata umeneja wangu kwake umejikita katika misingi ya mume na mke, na mimi nataka fursa mke wangu apate, awe na biashara zake, kama juzi kaanzisha product yake, inanipunguzia mimi baadhi ya gharama. Ukishaona mwanamke anaweza kama bana, sasa mwezi Disemba tunakwenda likizo Dubai, tiketi bei yake hii, hoteli hii, kila kitu hii, wewe unachangia bei gani? Au hii bwana, hii ofa Christmas na mwaka mpya ya mume.
Au tukienda Zanzibar hii analipa mke. Ndio tunavyoishi. Sababu sisi sio matajiri, bado tunajitafuta. Sisi bado tunajitafuta, hatujafikia level ya utajiri kusema kwamba mke wangu kawa tajiri sana au mimi ni tajiri sana. Tuna share baadhi ya kuna mambo yale ya msingi anabaki nayo mume: chakula, matibabu, sijui nini, mavazi. Kuna masuala yale genuine hayo, hata kama mke ana biashara gani, hata kama mke ana mshahara gani au analipwaje, mwanamume wa Kiafrika ni yako, usiakwepe kwa sababu mke wangu bwana anafanya biashara anatangaza. Ubwabwa lazima ulete wewe, akiumwa lazima uhakikishe wewe ndo anatibiwa. Hayo hayana mahusiano na anachokiingiza. Kwanza sisi Waafrika, mwanamke chake chake chake, anasema nini?
Chako chake chake chake.
Chako chake
Chako cha wote, chake chake.
chake.
Kwa hiyo tunasaidiana katika baadhi ya misingi, lakini kuna zile principles za kawaida zinabaki katika baba ndani ya nyumba.
Yeah, sawa.
Kuna kitu Haji, umekuwa ni mmoja wa watu ambao unapokelewa vizuri sana kile ambacho ulikuwa unakizungumza.
Tunapokea moja la mwisho eh?
Juzi nilikuwa nasikiza interview yako ulivyozungumza pale, kuna watu ambao unataniana nao sana kwenye industry kama Steve Nyerere pale, niliona alireact pia kwa sababu ulikuwa na yeye mkitupiana maneno, lakini kuna watu ambao pia walitupia maneno ambayo kidogo sija kuona kama mna ukaribu huo, watu wakachukulia kama mbona kama huyu mtu amefika hatua ambayo sio. Kama mtu kama Mwijaku alizungumza kwamba wewe sijui na GSM mambo haya uchawa na nini.
Ni chawa.
Kwenye hilo kwa Steve sina maswali sana hapo, kwa Mwijaku kukoje hapo?